Bismillahi rahmani rahim. Shekhe Juma aliposifiwa kwa matusi Dar es Salaam. Siku moja, ilivyokuwa ada yake ya kibiashara, Shekhe Juma Hassan Mpondo alisafiri kutoka Singida kuelekea Dar es Salaam kununua bidhaa. Mizunguko yake ya kununua bidhaa yalimpeleka hadi mida ya magharibi. Akatafuta msikiti ili atimize wajibu. Akiwa msikitini, imamu wa hapo msikitini aliyemfahamu kwa muda mrefu alimpokea kwa furaha na heshima. "Shekhe, tafadhali swalisha." Shekhe Juma akasimama na kuswalisha jamaa hiyo kwa sauti tamu, tulivu, iliyojaa khushui na ladha ya kiroho. Baada ya swala, waumini wakaanza kumsogelea, kumpa mkono. Wengine walimsifu kimya kimya, wengine kwa bashasha, na wengine walimtamkia asante. Lakini mmoja alikuja huku akifyonza na kutingisha kichwa, akasema kwa hisia, "Wewe mshenzi sana, umeniharibia swala yangu, mpuuzi sana wewe." Kisha akampa mkono kama wenzake akaondoka zake. Shekhe Juma alibaki ameduaa moyoni kwake akijiuliza, nimeharibu vipi swala ya mtu? Kosa langu nini? Alijawa na maswali na masikitiko hata akamfuata imamu na kumuuliza, huyu bwana ana shida gani? Mbona ananitukana, anasema nimemuharibia swala? Imamu alicheka kwa nguvu, akamwambia, Shekhe, huku Dar es Salaam wengine wakikusifu wanatumia matusi, yaani hiyo ilikuwa ni sifa. Sauti yako nzuri wakati unaswalisha imemgusa sana mpaka akaamua kuja kukupongeza. Shekhe Juma alistaajabu mno, akacheka sana. Aliporudi Singida, alikihadithia kisa hiki mara kwa mara. Akasema, ukienda Dar es Salaam usidhani matusi yote ni dharau, mengine ni sifa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.